إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, tukawaambia poromokeni kutoka katika pepo uende katika ardhi. Fa imma ya'tiyannakum minni huda, mkiwa huko imma utawajia kutoka kwangu mimi uongofu. Faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, watakaofuata mwongozo wangu hawatakuwa na hofu na wala wao hawatahuzunika. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala alipomuumba baba yetu Adamu alayhi salam na kumuumbia mkewe Hawa alayha salam, aliyafanya makazi yao mwanzoni kabisa kuwa ni katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Yakatokea yaliyotokea, Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa baba yetu Adamu alayhi salam na mkewe katika pepo na kumleta duniani, lakini hata hivyo hakumwacha hivi hivi, akamwambia fa imma yatiyannakum minni huda, utawajia kutoka kwangu mimi muongozo. Faman tabia hudaya, atakayefuata mwongozo, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu na wala hawatahuzunika. Ndio Allah tabaraka wa taala pia akasema katika sura nyingine, waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule ambaye ataacha ukumbusho wangu akaacha kufuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye atakuwa katika maisha ya dunia, bali hata katika akhira maisha yake yatakuwa ni ya dhiki. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mwongozo kwa umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam, kama wanavyotuambia wanawachuoni, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam na kitabu alichokuja nacho Qur'an. Huu ndio mwongozo wa umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam. Atake kwenda kinyume na mwongozo aliyokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi huyo atakuwa amefuata mwongozo wa shaitan, na atakayefuata mwongozo wa shaitan bila shaka anakuwa amepotea katika njia iliyo ya sawa. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala amempa mtume wake sallallahu alayhi wasallam aje kutufundisha sisi, ukiwa ndio mwongozo kutoka kwake, ni jambo zima la an-nikah, jambo la ndoa. Kinyume chake ni azina, ni uzinifu.
Kwa maana yule asiyefanya tendo la ndoa ndani ya ndoa akalifanya nje ya ndoa yake, anakuwa ameasi muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam uliotoka kwa Allah tabaraka wa taala, pale Allah aliposema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msiikaribie zina, kwani hakika zina fahishatan ni uovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa saa sabila, na ni njia iliyo mbovu kabisa itakayompelekea mtu kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuwa na maisha ya tabu katika ulimwengu kama huu tuliokuwa nao. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo ambayo yamedhihiri hivi sasa, ambayo huenda ikawa mtu sio siri tena katika nafsi yake, bali huenda akawa anajisifu mbele ya wenzake, iyadha billah, ni uchafu wa zinaa. Bali mtu anaweza hisabu hata mabinti, anaweza hisabu shangazi za watu, anaweza hisabu mama wadogo wa watu ambao amewaingilia kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wakamuona ni mtu wa kawaida. Bali wapo watakaomsifu na kumuona kwamba yeye ndiyo kidume wa sawasawa. Anasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameikataza zina kwa kukataza kuikaribia, bimaana usiviendee vile ambavyo vitakusababishia wewe kuingia katika uchafu wa zinaa. Basi hali itakuwaje kwa yule ambaye ameifanya zinaa? Ikiwa Allah anasema wala taqrabu, msikaribie zinaa, vipi yule ambaye atakuwa ameifanya zinaa yenyewe? Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, alikuja kijana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anavyosimulia Abi Umama. Huyu kijana amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, idhan li bizina, niruhusu mimi nifanye zinaa. Mtume yuko na masahaba zake. Kijana afika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamwambia idhan li bizina ya Rasulullah, niruhusu mimi nifanye zinaa. Watu wakageuza macho yao kumwangalia. Nani anayesema maneno mbele kama haya mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Fazajaruhu, wakamkemea. Waqalu ma ma ma, wakasema masahaba kumwambia yule kijana, acha acha, unamwambia nini wewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alayhi salatu wassalam? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake, udun lihi, nikaribishieni huyo, mleteni karibu. Kijana akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa karibu. Mtume akamwambia ijlis, kaa. Fajalas, akakaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anamuuliza maswali yule kijana. Akamuuliza swali la kwanza, atuhibbuhu li ummik, je, unapenda zinaa ifanyike kwa mama yako? Na wewe kijana ambaye umetainiwa na uchafu wa zinaa, swali ni hili, Mtume anauliza atuhibbuhu li ummik, unaipenda zinaa kwa mama yako? Qal, akasema yule kijana, la wallah, hapana, na apa kwa Allah, jaalani Allahu fidak, Allah nijalie mimi ni fidia kwako wewe Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kadhalika nnas, vile vile watu, la yuhibbunahu li ummahatihim, hawaipendi zinaa kwa mama zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza tena, je, atuhibbuhu li bintik, unaipenda zinaa ifanyike kwa binti yako? Jibu lake likawa lile lile, la la ya Rasulullah, jaalani Allahu laka fidak, kwamba Allah nijalie mimi ni fidia kwako. Ila ni maneno yanaonyesha kwamba jambo ni zito. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kadhalika an-nasu la yuhibbunahu libanatihim, kadhalika watu hawalipendi swala hilo kwa mabinti zao. Mtume akamuuliza tena, je, unalipenda jambo hilo lifanyike kwa dada zako? Akasema hapana ya Rasulullah. Mtume akamwambia tena, kadhalika watu hawapendi mambo hayo liakhawatihim, kwa dada zao. Akamuuliza, unapenda jambo hilo lifanyike kwa mama zako wadogo au shangazi zako? Akasema hapana, jambo hilo sipendi lifanyike kwao.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba kadhalika an-nasu la yuhibbunahu li akhawatihim wa ammatihim wa banatihim, watu hawalipendi hilo kwa mama zao wadogo, kwa shangazi zao, hadi kwa mama zao wadogo hawalipendi hilo, hata kwa binti zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka mkono wake katika kifua cha yule kijana, akamwombea dua kwa Mtume sallallahu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akisema Allahumma fid dhanbaha, ewe Allah msamehe huyu kijana dhambi zake, watahhir qalbah, utahirishe moyo wake, wahassin qalbah, kisha wahassin farja, kisha ikinge tupu yake kutokamana na zinaa. Ikawa yule kijana hageuki tena kuwatazama wanawake wa kando. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, unapofanya zinaa, huyo unayezini naye imma atakuwa ni mama wa mtu, atakuwa ni mke wa mtu, atakuwa ni mtoto wa mtu, atakuwa ni shangazi wa mtu, bali anaweza kuwa mama mdogo wa mtu, na vyovyote itakavyokuwa. Jiulize swali, je, mimi ninapenda lifanyike hili kwa ndugu zangu? Mtu mwenye akili timamu hawezi kukubali lifanyike hili kwa ndugu zake. Kama ni hivyo basi na wewe ujue kwamba watu hawapendi kuvunjiwa heshima kwa ndugu zao, hawapendi kuvunjiwa heshima kwa wake zao, wala kwa binti zao, wala kwa mama zao. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fahamuni ya kwamba Allah tabaraka wa ta'ala kwa kuonyesha uzito wa jambo hili la zinaa, Allah tabaraka wa ta'ala akajalia kwamba damu ya mtu inakuwa halali atakapozini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi kwamba la yahillu damu mri'in, haiwi halali damu ya mtu illa bi ihda thalathin, isipokuwa atakapofanya moja katika mambo matatu. Katika hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema athayyibu zani. Athayib ni mtu ambaye amewahi kufunga ndoa au amewahi kuolewa akafanya tendo la ndoa katika ndoa yake hibe, huyu anaitwa athayib. Kwa mtu kama huyu atakapozini damu yake ni halali kumwagwa, awe mwanamke au mwanaume. Allah tabaraka wa taala akaruhusu kupigwa mawe mtu wa aina hii mpaka kufa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitekeleza adhabu kama hii. Kadhalika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliitekeleza adhabu kama hii. Umewahi kufikiria ndugu yangu Muislamu juu ya ukubwa wa dhambi kama hii? Bali wapo katika wanawachuoni waliosema kwamba dhambi kubwa baada ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi ya uzinifu. Lakini hivi sasa imeonekana kwamba ni dhambi iliyokuwa sahali. Imefika wakati mpaka watu wakawa wanauziana na mtu akawa anajisifu anakwenda kununua. Ni wangapi katika Waislamu leo unamwambia oh, ndugu yangu, anakwambia vipi nioe bwana, na jambo lenyewe linapatikana. Swala hapa sio kupatikana, swala ni katika jambo la kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ewe ambaye hujaoa lakini umetainiwa na dhambi ya zinaa, kumbuka kwamba Allah tabaraka wa taala anasema azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu wa kike na wa kiume mpigeni kila mmoja miongoni mwao bakora 100. Kisha Allah akatuambia sisi, wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillah, isiwachukue huruma katika kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, lakini pia waishuhudia adhabu yao kundi la waumini, kwa maana wawekwe mbele ya watu wazinifu wasioa wamezini, kisha wapewe adhabu yao ya bakora 100, hali ya kuwa umma unashuhudia. Ndugu yangu Muislamu, watu waache wakae mbali na zina na zile sababu ambazo zinampelekea mtu kuingia katika uchafu wa zina. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla.
Nawahusia na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah azza wa jalla. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma alqiyamah wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watu wa aina tatu, watu hao hawazungumzishi Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, wala yuzakihim, wala hawatakasi watu kama hao, wala hum adhabun alim, na wao wana adhabu iliyokali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja mtu wa mwanzo atakayekumbana na vitu kama hivi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ushaimitu zani, bimaana shay athayibu zani, mtu ambaye ni mtu mzima, kichwa kimemelea mvi, lakini bado yupo katika uchafu wa zinaa. Mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala hamtakasi siku ya Kiyama, wala hamtazami kwa jicho la huruma, na atamwadhibu adhabu iliyokali. Ibadallah, ndugu yangu Muislamu, Allah amekupa umri mrefu, kwa nini usirejelee kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Bado unaendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa uchafu wa zina. Ittaqu rabbakum ayuha nnas, muogopeni Mola wenu enyi watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa njia sisi Waislamu, wale ambao hawajaoa wakatakiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam wafanye wingi wa kufunga, kwani hukata funga matamanio, lakini bali funga ile huenda ikamzuia yeye, ikawa ni kinga kwa ajili ya tupu yake na kuingia katika zina. Lakini leo vijana hawajaoa, wanakula vizuri, wapi wanaweza kujikinga na zina? Na hali ya kuwa ilmu yetu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wengi katika sisi ni chache. Wengi katika watu tunaokaa nao ni wale ambao uzinifu kwao ni fahari. Mtu hataki kukaa na wale ambao wameshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuogopa kwamba watamkumbusha kuhusiana na dini yake. Enyi watu, katika sababu ambazo huwapelekea watu na kuingia katika uchafu wa zina, al-ikhtilat, ni mchanganyiko, kuchanganyika wanawake na wanaume katika sehemu tofauti tofauti, iwe katika sehemu za masomo, iwe katika sehemu za biashara, iwe katika sehemu za shughuli mbalimbali zinazofanywa na wanadamu. Al-ikhtilat, kwa sababu unapochanganyika na wanawake, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mwanaume anapokaa na mwanamke, basi watatu wao anakuwa ni shaitani. Hapa wanazungumziwa wale ambao ni wanaume wanaweza kuoana, sio mtu na dada yake na baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja au mama au baba mmoja mama mmoja, huyu unaweza kukaa naye. Lakini kukaa na mwanamke ambaye si maharimu yako, unachanganyikana nao, pale panakuwa na shaitani. Shaitani atakuchezea akili yako na kuona kwamba usipomshawishi katika uchafu wa zina atakuona wewe ni mnyonge. Na katika hili wanaume wengi tumechukulia tasahul, hatujali sisi wenyewe katika nafsi zetu, bali hata hatujali kwa mabinti zetu majumbani kwetu wala kwa wake zetu. Mtu atakuta binti yake yuko na kijana ambaye si katika ndugu zake, lakini akapita akasalimia akaingia ndani kwake. Binti yake kakaa na kijana ambaye si maharimu yake barazani kwake. Muislamu hajali na wala haulizi chochote. Ndani kwake anamkuta mkewe yuko na mtu ambaye si halali yake kukaa naye. Mwanaume hajali, anaingia akatoka. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza shemeji na yani mtu kukaa na mke wa kaka yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatiawaambia masahaba kuhusiana na kuchanganyika wanawake na wanaume, aliwaambia kwamba si halali mtu asiingie katika sehemu anayokaa wanawake. Mmoja katika masahaba akamuuliza, unaonaje shemeji yake mtu? Mtume akasema shemeji ndiyo kifo chenyewe. Leo nyumba ngapi zimeharibika kwa uchafu wa zinaa?
Kwa sababu ya mashemeji. Mtu anamwamini ndugu yake, hafai kuaminiwa huyu kukaa peke yake na shemeji yake. Vipi pia utampa shemeji yake ende naye na safari za mbali na mbali? Bali Waislamu kwa kutochunga jambo hili, imefikia hatua mtu hadi rafiki yake anamuacha na mkewe nyumbani kwake. Akamwambia bwana, muhudumie rafiki yangu huyu, kama ana njaa muandalie chakula, mimi natoka. Wewe unaenda wapi? Unamwacha mkeo na rafiki yako nyumbani kwako. Hizi ni katika sababu ambazo zinasababisha watu waingie katika uchafu wa zina. Rafiki yako sio maharimu kwa mke wako, wala ndugu yako sio maharimu kwa mke wako. Kwa tuliogope hili, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika kuchanganyika kunapatikana an-nadhar, kutazama. Kuna watu macho yao hayachoki kutazama vya haramu, hawawezi kufunika macho yao hata dakika moja. Na kutazama kama wanavyosema wanawachuoni ni sahmu min sihami Ibilisi, ni katika mikuki anayoitumia Ibilisi, silaha za Ibilisi ni kutazama. Kwa sababu mwanamke anapotoka nyumbani kwake, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, istashrafaha shaitan, shaitani anamtengeneza yule mwanamke akawa anaonekana mzuri mbele ya macho za watu. Kwa wewe usipohifadhi macho yako, ni lazima utaingia katika uchafu wa zinaa, kwa sababu kuinika macho ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa muumini wa kiume na muumini wa kike, kama ilivyokuja katika Sura An-Nur. Ndugu zangu Waislamu, pia katika mambo ambayo yanaingiza watu katika zina, alwasail almuinat, kuna vifaa hivi vilivyofika vya kisasa ambavyo vinasaidia watu, almuinatu ala zina, zinasaidia katika zina. Tuchunguze mabinti zetu majumbani kwetu. Wengine wanamiliki simu, nyinyi wazee hamjui. Hivi vimekuwa ni vifaa vinavyotumika kurahisisha uzinifu katika dunia ya leo, kwa sababu watoto wamekuwa hawana cha kufanya katika simu. Leo binti yako wa darasa la 7 la 6, form 1 form 2 anamiliki simu, anawasiliana na nani? Umewahi kujiuliza katika akili yako, ndugu yangu Muislamu? Baba uko pale, mama uko pale, simu anawasiliana na nani? Hata kama umemnunulia mwenyewe, na kama hujamnunulia wewe, lini wewe umeangalia binti yako ile simu kaipata wapi? Ndugu zangu Waislamu, hii ni jambo linakuangalia. Tuchunguze mabinti zetu majumbani kwetu. Ingia kwa mabinti zako, fanya search, wala si haramu hili. Wastukize, angalia kuna nini katika mabegi yao. Wale wanaosoma pia angalia anabeba nini anapokwenda shule. Katika hili pia angalia marafiki, kwa sababu pia katika sababu zina al-asdiqa'u su, marafiki waovu. Binti yako anakuja nyumbani, angalia ni mabinti gani wanakuja pale. Kijana wako anakuja nyumbani, angalia ni marafiki gani anao wanakuja kumtembelea pale nyumbani. Wewe baba au mama una kazi ya kuangalia huyu rafiki anamfaa mwanangu au amfai, anamfaa kijana wangu au binti yangu. Na ni haki yako kumwambia binti yako, kumwambia kijana wako kwamba huyu si rafiki na sitaki kukuona naye kuanzia sasa, kwa sababu wewe ndiye utakayeulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika sababu za uzinifu alghina, mziki. Ni wakasema pia wanawachuoni, alghina baridu zina, mziki ni anwani, ni posta ya kusafirisha zinaa. Leo katika majumba yetu tumeweka ma TV, watoto wetu wanaangalia uchafu unapofanyika duniani, na mtoto anatamani na yeye kuwa kama wale wanaofanya vile, kwa sababu jamii imemtengenezea kwamba wale ndio bora. Unamnunulia mwanao nguo nzuri, lakini huenda akazipunguza zile nguo.
Mmeangalia watoto wenu leo wakija mashuleni wanapandisha sketi zao juu ili ionekane ni undi yao, hata kama umemshonea ndefu. Angalia nguo unazomshonea mtoto wako, nusu kanzu. Mtoto wa shule anakuja na nusu kanzu katika shule, hali ya kuwa imembana, na yule mtoto anatokea nyumbani. Angalia hijabu anayovaa binti yako shuleni, inaishia kwenye mabega, na ule mtoto anatokea nyumbani. Wewe una habari kwamba mtoto wako analetwa na usafiri shuleni? Wewe humpi hela ya nauli ya bodaboda, unamtaka aende kwa mguu, unampa 200, lakini yeye anakuja na pikipiki na kurudi na pikipiki. Unafahamu hii ni Muislamu? Tusiwe wavivu katika kufuatilia vijana wetu, wawe wa kiume au wa kike. Ndio hii inapelekea pia katika sababu nyingine ni atasahulu rijal. Wanaume wamezembea au tumezembea katika kuangalia watoto wetu, mabinti zetu, vijana wetu na wake zetu. Tumekuwa wazembe kiasi ambacho tumeruhusu ulimwengu ndio utulelee watoto wetu. Ukitoka asubuhi unarudi jioni, hujui nyumbani kimepita nini. Na wengine tunarudi mpaka saa 5 ya usiku, kumbe mwanao amerudi saa 4 ya usiku, kwa sababu anajua baba anarudi saa 5. Ndugu zangu Waislamu, dunia hivi sasa imeharibika. Usimwamini binti yako, usimwamini kabisa kijana wako, ukasema mimi mwanangu 100% kadha, anachokifanya nyumbani kwako, bali huenda ikawa ni tofauti na kile anachokifanya akitoka nyumbani kwako. Ni wangapi katika watu wanaitwa na walezi na walimu katika mashule, anaambiwa kijana wako kafanya kadha wa kadha wa kadha, anashangaa, anaona ni mapya. Kumbe ukiuliza rafiki zake, ukiuliza anaokuwa nao, watakwambia sisi hiyo tulishamjua kipindi kirefu. Kwa angalia ndugu yangu Muislamu, usizembee. Hapa imefika wakati watu wanashangaa, yani inashangaza Muislamu hadi kwa mkewe anazembea, mke wako mwenyewe. Muislamu unaswali sala 5, lakini unakuta mkeo anatoka nyumbani kwako hali ya kuwa hajavaa mavazi ya kisheria, anakwenda kwenye masoko, anakwenda kufanya nini katika mavazi kama hayo? Wewe hujiulizi Muislamu. Nafika wakati mtu anamwambia mkewe utajua mwenyewe, anamwambia mwanawe utajua mwenyewe. Wapi tunakwenda ndugu zangu Waislamu? Tukumbuke hawa tunaowalea hivi sasa ndio vizazi vyetu vya baadaye, na wao ndio watakuwa mababa na mamama. Tukiwalea namna hii tunatengeneza kizazi cha aina gani? Ndugu zangu Waislamu, kumbuka kwamba mtaulizwa katika neema kama au tutaulizwa katika neema kama hizi. Thumma la tusalunna yawma idhin 'anil na'im, ikifika siku ya kiyama mtaulizwa kutokamana na hizi neema. Kwa ndugu zangu, leo lengo lilikuwa ni hilo, kwanza kuwakumbusha waumini juu ya hatari ya zina ambayo hivi sasa watu wameifanya kuwa ni sahali, ni jambo la kawaida, lakini pia juu ya kuangalia vile vizazi vyetu tunavyovizaa. Mwisho kabisa nimalizie kwa kuonya ndugu zangu Waislamu kutokamana na swala la talaka katika majumba. Wapo katika wanawachuoni aliyetaja kwamba mmoja katika sababu za zina ni at-talaq. Mmoja katika wanafunzi wake akashangaa, inakuwaje talaka iwe ni sababu ya zinaa? Mnapokuwa wawili katika nyumba, mume na mke, mkiachana watoto wanatangatanga. Shekhe anasema hawajui wanaenda kwa baba au kwa mama. Kwa utakuta wanatembea leo kwa baba, kesho kwa mama, kesho kutwa kwa shangazi, mwakani kwa mjomba. Hapa katikati hawa wanakutana na mambo gani? Bali huenda nyinyi mkiachana, la mashraba wala maakal wala maawa wala taam, hakuna makazi, hakuna kinywaji, hakuna chakula, hakuna malezi yanayopatikana.
Watoto wanatangatanga, wanakutana na wale ambao nyoyo zao zimeharibika, wanawaingiza katika uchafu wa zinaa. Bali wapo katika wanawake au wanaume, baada ya kuachika, wanaachika katika ndoa za halali, wakaenda kukaa katika uzinifu. Mala asafi shadid. Yani Waislamu wamefikia hapa, anamwacha mkewe wa halali kwa sababu ambazo zinaweza kuzuilika, kwa sababu ya mzinifu, kwa sababu ya mwanamke ambaye anazini naye. Bali mwanamke anaweza kumwacha mumewe wa halali akatafuta sababu isiyokuwa na msingi kwa sababu ya mwanaume wa uzinifu. At-talaq. Hili ni jambo la ajabu. Umma wa Kiislamu umefika katika hatua kama hii, kwamba ikaachwa ndoa kwa sababu ya uzinifu. Na watahadhari wale ambao wanawaharibu watu katika ndoa zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mtu muovu, aliyekuwa muovu ni yule anayemharibu mke katika ndoa yake, akamharibu mtu kwa mumewe. Yaani mtu anatumia nafasi yake aliyokuwa nayo, iwe ya uwezo wa mali, iwe ya madaraka au chochote alichokuwa nacho, akamshawishi mke wa mtu achane na mumewe, au hata akamharibu asimtii mumewe kwa ajili yake yeye, na mtu akajiona kwamba yeye ndiyo kidume wa sawasawa. Wapi tunakwenda Waislamu? Basi Mtume anasema mtu wa shari zaidi ni wa aina hii, ambaye anaharibu wake za watu katika ndoa zao, akajifanya yeye ni mwema zaidi kuliko mume mwenye ile ndoa. Ndugu zangu Waislamu, tuiogope zinaa. Hakika zinaa imeharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ameharamisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali ni madhambi katika madhambi makubwa, na kama walivyosema wanawachuoni kwamba yaweza kuwa ndio dhambi ya pili baada ya dhambi ya kushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.